Karibu popote ulipo, tunasonga vizuri kabisa uko ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukiwa na burudani na uko ndani ya kipindi kizuri kabisa Mwanga wa Baraka kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira ya saa 4 mpaka saa 7 mchana, nami nahodha wako Mathew Ndeva nasema asante na karibu kabisa. Twende moja kwa moja wa kitengo kizuri kabisa, Ndimi za Baraka. Leo hii katika Ndimi za Baraka tunasema hivi: jambo moja lazima ufanye, lazima ulitilie mkazo, lazima ulitende na ufanye kwa bidii, ni wewe kuwa mtu aliye na bidii kufanya kitu. Ningesema hivi, uvivu ni jambo hatari sana kwa maisha ya mtu anayeishi. Ikiwa u mvivu, basi huyo ndiye adui mkubwa wa maisha yako. Baraka haziingii tu kwa watu walio wavivu, bali wanaojituma. Simama na kujiweka tayari kidete kwa ajili ya kazi. Katika Ndimi za Baraka tunasema hivi: mwanga wako na baraka yako itaangaa tu utakapokuwa mtu aliye na bidii, bali si mvivu hata kidogo. Jambo la pili, lazima uwe mtu ambaye anaweza kufanya hili siku zote. Nakumbuka ya kwamba dunia hii tunaweza wakosea watu ama watu kutukosea, lakini ikiwa tunaweza kumbuka kitu katika maneno pole ama sorry kwa kizungu, ni jambo la maana sana. Kiburi humwangusha mtu na majivuno na kujipiga kifua ya kwamba ni mimi nimesema, na nikisema kwisha, itakutia mashakani na katika shida nyingi siku zote, maana kiburi chako hakitakusaidia. Lakini mtu ambaye anaweza dhihirika na kushuka chini na kutazama katika hisia zake na kujua kwamba alikosea mahali na kusema nimeomba sorry ama pole, ni jambo la maana sana, tena linaweza kutia moyo. Rafiki unayenitazama ama unayenisikiza popote ulipo, mimi hapa nasema hivi katika habari za Ndimi za Baraka: usivunjike moyo, songa mbele, simama wima, jitie moyo, endelea kupambana na kusonga mbele, mafanikio yako yanakuja. Japokuwa katika hatua zako zote za maisha vitu vinateleza, lakini siku moja tu itajipa. Siku moja machoni pa Mungu ni kama siku elfu, siku elfu machoni pa Mungu ni kama siku moja. Basi ikiwa utajituma na kusimama wima katika hatua yako ya kujiendeleza katika safari, ninaamini Mungu hatakuacha bure, bali atakusaidia kusonga hatua zako zilizoinuliwa. Kuwa mjasiri, unachokitafuta utakipata. Maisha haya yako bora na kwa wewe kuishi na Mungu. Kama unahitaji mafanikio, jambo lingine, wacha chuki. Wanapofanikiwa wengine waombee ya kwamba mafanikio yao yawe mazuri, ili kesho pia nao unapofanikiwa tuwe na watakao kuombea. Chuki ni adui wa mtu ambaye anafanikiwa, maana kupitia moyo wa chuki unaweza haribu vingi na vikakosa kusimama. Lakini ukijitia moyo kumwombea aliyefanikiwa, inabidi kesho yako itakuwa nzuri. Nimesema hivi, bidii na kujituma na kuwa tayari ni mfano thabiti wa mtu ambaye anatamani siku moja Mungu asimame na maisha yake. Uvumilivu na kuacha uvivu na kuwa mtu ambaye amekuwa tayari kuweza kutangaza mfano mwema mbele za watu, mafanikio yake huja, maana bidii aliyonayo ni nzuri. Wanaomtegemea Mungu lazima wawe na bidii, na hata waliomwacha Mungu na kwenda sehemu nyingine hiyo ya pili ambayo sitaki kuitaja, pia nao wasipokuwa na bidii kuna kitu watakipata kule. So bidii lazima tupambane mpaka mwisho. Linda sana katika maisha yako nadhiri uliyoiweka. Watu huweka nadhiri na mwisho wake hukosa kuitimiza. Watu huweka nadhiri ya kwamba nitafanya, nitatenda, nitalitenda, nitafanya. Anapopokea alichokihitaji anakula nje. Namwangalia mama katika Biblia anaitwa Hana, aliweka nadhiri atamtoa mwanawe awe kanisani kufanya kazi ya Mungu, jina lake Samueli. Baada ya kupokea mwana hakubadili nia, alibaki na msimamo. Basi mafanikio yako yatakuwa ndani ya mtu aliye na nadhiri na anaiweka, na mwisho wa safari anaitimiza. Wacha kiburi na kujibizana na watu kila kuchao. Kunyamaza wakati mwingine ni dawa na inaweza kusaidia kufaulu. Si kila kitu unachokifanya lazima ukijibu.
Wachana na kujibizana na watu. Baraka zako zipo na kile unachokihitaji mali yako utaipokea. Jambo la kwanza, wacha kutangaza baraka zako kila mahali. Ikiwa umebarikiwa, unatazama tu watu watajua umebarikiwa. Si lazima utangaze kiini, kisa na mizizi ya baraka zako. Tulia. Jambo la pili, wacha mambo kutangaza mipango yako ya kesho, maana si watu unaowaambia mipango ya kesho wanahitaji kukusaidia, bali watavuta chini mipango ile iharibike. Wakati mwingine kunyamaza kutakusaidia na mpango wako utafaulu mwema ulionayo kwa ajili ya kuja kwake hapo mbele. Kuna vitu unaweza viambia watu na kuna vingine utavinyamazia na mwisho utaviona tu jinsi Mungu anavyovitenda. Katika sehemu ya Ndimi za Baraka nasema matatizo yapo, mashida ziko, lakini matatizo ulionayo, shida ulionayo, weka mbele Mungu akusaidie katika matatizo yako, maana usipomwekea Mungu nafasi alinde na kutunza matatizo ulionayo, ukiwaambia watu watayatumia matatizo ulionayo kama silaha, na mwisho watakudhulumu na kukuumiza, maana utakuwa umejiachilia mwenyewe kwa ajili ya wao kukupiga. Na hiyo ndio Ndimi ya Baraka. Siku nzuri ya kupendeza kabisa. Asante na karibu. Pia nashukuru 45 61 46 8, 45 61 46 8 ni till namba ya idhaa hii. Pia ukiwa unataka kusimama kituo hiki hasa sana kimaombi na pia kifedha, una nafasi pia ya kufanya hivyo. Mungu awabariki sana. Nami ni Ndeva Mathew, Mwanga wa Baraka ndicho kipindi, Monday to Friday saa 4 mpaka saa 7 Afrika ya Mashariki. Karibuni sana popote mlipo. Nashukuru kwa kuendelea kunipa support sana katika mitandao.